Kinyamwezi, unagusa cheni, unagusa mawani, maana yake tunakwambia umepoa. Yeah.
Bana, nasikia ni kipenzi cha madam.
So kweli.
Sikia pisi zinajikanyaga sana pale Makambako.
Labda zenyewe zinajikanyaga, lakini mimi siwezi nikajikanyaga na mademu hata siku moja.
Ni kweli zinakuja sana.
DM, yeah.
DM nyingi ziko busy.
Yeah, DM kibao sana. Yeah.
Hakika anataka vitu. Bana. Kwa maana tu unataka kutuambia kwamba we DM yako zinaingia sana DM za peace, yani so wanaume.
Yeah. Kwa hivi karibuni nyingi sana zilikuwa za peace. Na ukiachana tu na DM Instagram, hata WhatsApp pia naona hata mtu unajua zile mtu anaweza kashare kazi, mtu akishare kazi ukuta una screenshotiwa ile comments ya.
Wana show love.
So hivyo hivyo Mungu anasaidia tunaenda.
Tunaambiwa kwamba ukishaona mziki wako anaupenda watoto wa kike ushatoboa. Shamsikia Jay Melody anazungumza hivyo kwamba hawazungumzii kwa ubaya wanaume, lakini mziki wake kama Jay Melody zaidi ya 70% wanaopenda zaidi ni watoto wa kike.
Hiyo kauli ni kwa sababu hata ukienda klabu, yani ukienda klabu ukitaka uzingatie mziki lazima umuone mdada anacheza. Yeah. Ndio maana tunasema ukishaona wadada wengi wamependa mziki wako basi umeenda, ni kwa sababu hata unavomfuata mhudumu klabu lazima unaenda unanesa kichwa. Umeona? Yani ukimwona pia mtoto mzuri anacheza ana vibe, lazima utaenda kucheza naye.
Au sio?
So ile kucheza naye ndio unaifahamu nyimbo yenyewe.
Kwa sisi sasa mablazameni ambao tunasupport mziki, unatuweka wapi
Yeah. Tuendelee kupushi. Tuendelee kupushi.
Wakati sifa zinaenda kwa watoto wa kike?
Mara nyingi yani ujue hata hivyo mimi napenda sana kuongelea upande wangu. Mfano katika upande wa hip hop, ukishaona mpaka wadada wanasikiliza sana hip hop yako na ama wanakucheki sana, wana appreciate kazi yako ya hip hop, basi ujue umeenda, kwa sababu wadada wengi ndio hivyo wanapenda kubembelezwa nini na nini, najua yani sio wapenzi sana hip hop.
Okay.
So ukiona mpaka wamekuja kukusikiliza lazima una kitu mzee.
Sawa.
Yeah.
Makambako kuna rappers wengi sana.
Yeah.
Nikitazama kwenye Makambako cypher ambazo zimekuwa zinafanyika, naona yes, kuna wana na wanafanya.
Yeah.
Msanii gani wa hip hop wanakutisha? Kusikiliza naona da, hii inabidi nikaze.
Kwa Makambako. Kwa Makambako.
Pale Makambako unapotokea we mwenyewe pale, kwa sababu kuna vichwa pale.
Makambako sijaona kunitisha. Sio kwa ubaya, lakini sijaona kunitisha kwa sababu labda naweza nikasema wapo mabradha ambao na appreciate sana. Kwamba moja kwa moja naweza nikamtaja Tigwan. Yeah. Sio kwamba ananitisha no, ila na appreciate kile kitu ambacho anafanya. Na yeye amekuwa mentor katika safari yangu ya muziki.
Okay.
Lakini tofauti na hapo huwezi ukaniambia rapa mwingine pia nikasheki kidogo, haiwezekani.
Cypher imedondoka sasa hivi Makambako. Shida nini?
Nafikiri ni utaratibu tu wa kuifanya, lakini haina maana kwamba imekufa, hapana. Saifa bado zipo, ila utaratibu tu na muda ukishafika tunaondoka tunaenda mjini.
Bana, siku tupige cypher ya Makambako na Njombe zikutane.
Yeah. Yeah, it's okay.
Tuone nani atakimbizwa.
It's okay tu, haina shida, ni kufanya tu mawasiliano na kuipangilia. Yeah.
Na vijana wangu.
Wimbo unaitwa Heaven Flows, imefanyika na producer Mkwizu pale pale Malengo Universe Studio. Yeah.
Kipi kimezungumza zaidi humo ndani? Idea.
Nafikiri ni kuonyesha tu uwezo wa flows na bars. Yeah, kuna baadhi ya mistari ambayo iko sana mitaani na kuna jinsi ya kuflow, ya kuchezea biti. Kwa maana nazungumzia hicho tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Itambulishe ngoma tukaisikilize.
Ngoma inaitwa Heaven Flows, inapatikana katika digital platforms zote. Yeah, so mtu mwingine pia anaweza kaenda kaicheki huko Instagram, TikTok, sehemu zote, pia hata ka request katika radio. Yeah.
Msikilizaji, tunaenda kuisikiliza kazi mpya kabisa kutoka kwake Owen Flow Killer. Ujumbe wako chochote kitu kuhusiana na ngoma hii hapa, gusa kupitia 0747 130 140, 0747 130 140. Enjoy ngoma mpya kabisa kutoka kwake Owen Flow Killer.